Kujumuika nasi. Kunradhi kwa itilafu ya mitambo, lakini sasa mambo shwari. Namshukuru Mwenyezi Mungu asahilishe, twende salama hadi tamati. Kama ujuavyo, wanadamu hawajakamilika pia. Mitambo ambayo imetengenezwa na huyu mwanadamu haijakamilika, ndio maana mara kwa mara hitilafu haikosekani, lakini namuomba Mwenyezi Mungu tukamilishe kipindi salama bila hitilafu yoyote. Kama ujuavyo, awamu hii ni awamu njema ambapo utalinganiwa mema na mashehe wetu tajika ambao wametoka mbali kuja hapa kutulingania mema. Tuko nao mashehe wetu, Sheikh wetu Muhammad Kusoma kutoka Nakuru na vilevile shehe wetu Kasim Mzee Athman, wote kutoka Nakuru, Masjid Jamia. Nawakaribisha wote kwa moyo mkunjofu na nawasihi nyote wapendwa wasikilizaji mujumuike nasi hadi tamati. Kama ujuavyo, awamu hii ni fupi, lakini ni awamu ambayo bila shaka utafaidika na mengi. Hivyo basi nitawapa nafasi hadi mwendo wa dakika ngapi? Saa 10:45, alafu baadaye ndo nitawaruhusu nyote wapendwa wasikilizaji, nitawapa nafasi ya kuuliza maswali. Hivyo basi jumuika nasi hadi tamati. Kumbuka hii fursa, hii awamu imeletwa kwako kwa hisani ya Pembe Flour Mills. Pembe Flour Mills ni watengenezaji bora wa unga wa ngano, unga wa sima na vile vile vyakula vya mifugo. Naam, karibuni mashehe wetu.
Naam, shukran, jazakallah, jazakillah khairan, dada yetu mpendwa, tumekaribia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asalamu alaykum. Karibuni.
Tumekuja kwa lengo kuja kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kutembeleana, Waislamu kujuliana, na alhamdulillah hakuna kutembeleana vizuri zaidi kama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Shukran. Naam.
Na radio yetu Iqra ni radio ambayo kwamba ni ya kipekee kwa kweli, inaofanya kazi kubwa katika kuitangaza dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atazidi kuipanua radio na wale wafanyikazi na wenye kuisimamia, Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape na afya na umri wa kheri, ili umma uzidi kunufaika.
Amin, amin. Amin. Amin.
Kwa kweli radio Iqra imenufaisha watu wengi sana. Waislamu wengi, watu wengi wamekuwa Waislamu kupitia radio Iqra.
Naam.
Kwa hivyo lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo itakuwa kalima yetu ya leo, umuhimu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake zote alizokujalia.
Naam.
Ndugu yangu unayenisikiliza, una neema nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekupatia, na yeye ni yeye Mwenyezi Mungu katika suratu Ibrahim aya 35 anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtakwenda kuzihesabu neema za Allah alizowajalia hamwezi kuzihifadhi.
Kweli.
Neema ni nyingi dadangu, ni nyingi sana, na hatuwezi kuzihifadhi neema zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tosha kwamba leo Ramadhani imeingia na sisi tuko wazima, kwa kuwa wale ambao Ramadhani imeingia na wapo vitandani, wengine tayari washazikwa, wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo mimi na wewe neema hii tumeipata sisi, ni lazima tusemeni alhamdulillah, tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na ni yeye Allah jalla jalaluhu wa amma nawalu ambaye ametuhimiza sana tuwe ni waja wenye kumshukuru.
Naam.
Katika Suratul Baqara 152 Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun, waja wangu nikumbukeni mimi na mimi nitawakumbuka, na munishukuru mimi wala msinikufuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataka sisi waja wake tumshukuru, tumshukuru kwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu ametupatia. Kama mfano katika suratu Al-Baqara 172 bado utamkuta Mwenyezi Mungu atuhimiza tuwe ni waja wa kumshukuru aliposema, ya ayuhannas kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah, enyi watu kuleni vile vizuri ambazo tumewaruzukuni. Ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetupatia riziki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia kuleni basi vile ile riziki ambayo nimewapatia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka jambo moja tu kwetu. Jambo gani? Washkuru lillah, shukuruni Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi mnamwabudu Allah. Kwa hiyo maadamu tuna neema za Allah ni lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mfano katika Suratul Baqara, katika Suratu Al-Waqi'a, Mwenyezi Mungu anasema afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, munayaona yale maji? Je, hamuyaoni yale maji ambayo mnakunywa? Yale maji ya kunywa tukakunywa, yale maji yanayotoka mbinguni, yale maji ya mvua, watu wanakunywa, kiu zinakatika, wanyama wananona. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza, a antum anzaltumuhu minal muzni, je, ni nyinyi mliowateremsha yale maji kutoka mbinguni? Am nahnu almunzilun, ama ni sisi ndio tulioyaleta yale maji? Lau nashau la ja'alnahu ujaja, lau tungetaka tungeyafanya yale maji ni maji ya chumvi. Lau Mwenyezi Mungu angeyafanya yale maji ni ya chumvi, dadangu, ungeenda kumshtakia wapi Mungu? Ungepeleka koti gani kesi hiyo? Hakuna. Ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye amesema hivyo, amepanga hivyo, lakini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu asema nikawajalia ni maji matamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataka nini? Asema la'allakum tashkurun, nataka kwenu muwe ni waja wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio sifa walizokuwa nao mitume. Mitume wa Allah walikuwa sifa zao kubwa ni kumshukuru Mungu, mpaka wakatajwa kwenye Qur'ani. Tizama Suratul Isra aya ya 3, Mwenyezi Mungu anatueleza habari ya Sayyidina Nuh, asemaje? Dhurriyatan man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura. Nabii Allah Nuh alikuwa ni mja mwenye kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, mpaka akaitwa abdan shakura, ni mja mwenye kumshukuru. Kwa nini? Maulama watuambia, al-Imamu Ibn Jariri Tabari atuambia Nabii Allah Nuh alikuwa hafanyi lolote ila anamshukuru nani? Akilala, akiamka, akitembea, akikaa, akifanya lolote lazima aseme alhamdulillah. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ndio sifa ya Muislamu. Muislamu wa kweli ni yule ambaye amshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituonyesha ni namna gani mtu ataweza kumshukuru Mola wake. Kuna njia ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katueleza ni njia gani Muislamu anaweza kuitumia na akamshukuru Allah kwa wepesi. Mtume Muhammad katika Sahihi Muslim, hadithi aliyopokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, undhuru ila man huwa asfala minka, tizama yule ambaye yuko chini yako kimaisha. Ukitaka kumshukuru Mungu, dadangu, usiangalie aliyoko juu.
Kweli.
Ukimwangalia aliyoko juu utaangamia.
Mhm.
Ukitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu, wewe mtizame yule aliyoko chini. Mfano, for example, una miguu yako wewe, huna gari, lakini una nini?
Mhm. Miguu.
Miguu ile unakuja nao mashallah kazini bila patroli, bila dizeli. Lakini mwenye gari lazima aweke patroli, lazima aweke dizeli.
Kweli.
Kwa hivyo wewe una neema.
Kubwa.
Wengine unaweza kusema jamaa na gari kubwa bwana, kumbe wewe una miguu, miguu yako ni bora, ni neema kubwa unayo wewe. Kumshukuru Allah. Hakuna anayekusumbua dizeli wala petroli. Hakuna anayekuja kukudai kwamba miguu yako bwana hujailipia insurance, hapana. Lakini gari lazima, habibi, ama sio ustadhi bwana.
Mhm. Kweli.
Mwenye gari atakuja bwana, wadaiwa, uchukua mkopo wewe. Kwa hiyo una neema kubwa ambayo kwamba lazima umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima umshukuru Allah. Kwa hiyo ukimtizama wa chini, wallahi utaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kiwepesi sana. Siku moja kuna jamaa mmoja alikuwa Mwenyezi Mungu alimjalia yeye mkono wake ni mmoja. Yaani Allah alimuumba mkono mingapi? Mmoja. Sasa katika mkono mmoja kama ule akaona ni shida kwake. Mimi nitakaa vipi duniani bwana? Nitafanya kazi namna gani? Nitakula vipi na watoto? Mkono mmoja. Sasa akaamua afanyeje? Akaona afadhali mimi nijimalize tu. Akapanda kwenye gorofa, nyumba kubwa, ili aende akajitupe, ajitoe uhai. Haina haja kukaa na mkono mmoja, stress bwana. Sasa nitafanya kazi namna gani mimi? Alipopanda kule juu kwenda kujiua na kujimaliza, kabla hajajitupa, akiangalia chini anamuona mwenzake hana mikono mingapi?
Ni
Miwili. Yesi ana mmoja, yule mwenzake chini kumbe hana miwili. Tena isitoshe sio kwamba hana miwili, amekaa na ameegemea ukuta anacheza hivi. Yani yuajigwara na ukuta. Yule jamaa wa juu yule akaona hapa ni vipi mambo kama haya? Mimi nimepanda juu kwa ajili ya kujitupa kwa sababu mkono wangu ni mmoja. Yule wa chini hana miwili.
Tena na amekaa yuajigaragara cheza cheza kwa raha zake. Ni vipi bwana? Mimi nitakujiua jamaa na miwili, na anacheka kwa raha zake. Akasema hapana, wacha nishuke chini nikamsalimia yule bwana. Akateremka chini na akaenda akamsalimia. Asalamu alaykum alhabibu. Alaykum. Bwana vipi ndugu yangu, namna gani? Ah, mzuri. Bwana mimi nimepanda juu kwenye gorofa, ilikuwa lengo langu ni kujitupa nijimalize. Lakini nilipotizama chini na kuona wewe huna mikono mingapi? Miwili. Tena isitoshe wajigaragara kwenye ukuta hivi, mashallah. Ule bwana akamwambia, ndugu yangu, mshukuru Mola wewe. Wewe una mkono mmoja, mshukuru. Mimi sina miwili, na usione kwamba najigaragara kwenye ukuta kwamba ninacheza. Nimeumbwa na nge. Sasa sina mkono wa kufanyaje? Sina mkono wa kujikuna, natumia ukuta kufanyaje? Jamani, tumshukuruni Allah ndugu zangu. Wallahi tena. Wallahi ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa atakujiua, kumbe mkononi mmoja chini, mwenzake hana mikono mingapi ndugu yangu? Tena yuajigaragara na kumbe ameumwa na nge bwana. Hana. Akamwambia ndugu yangu, fanya hivi, huo mkono wako njoo unikune na mimi. Kumbe ujue kwamba wewe una neema, huo mkono wako mmoja njoo unisaidie kwa mimi kunikuna hapa. Kwa hivyo ndugu zangu mnaonisikiliza, wallahi tuna neema nyingi sana. Neema ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia ni nyingi mno. Hatuna njia ya kumlipa Allah isipokuwa njia nyepesi ni kumshukuru Allah, ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tunapomshukuru Allah, Mwenyezi Mungu ndiye anatuzidishia neema kama zile. Siku moja Al-Imam Hasan al-Basri amekaa msikitini, katika alipokuwa amekaa na mwenzake mmoja pale, mara akatokea mtu. Alipotokea mtu amekuja pale msikitini kaja kumsalimia shekhe pale. Salamu alaykum shekhe, vipi hali bwana? Shekhe, mimi nimekuja bwana, nataka dua. Nataka niombee dua Mwenyezi Mungu anipatie neema bwana. Mimi sina neema kabisa, Mungu amenisahau. Jamaa ataka dua, Mwenyezi Mungu ampe neema bwana. Aniangalie bwana, mimi sina neema bwana, Mungu anifungulie bwana. Sina chochote bwana, sina pesa. Unajua neema zetu leo ni pesa. Kumbe pesa sio neema. Pesa sio neema ndugu yangu. Unaweza ukawa na pesa lakini zisikufae.
Kweli.
Sawa eh? Sasa huyu jamaa akamwambia bwana, mimi bwana niombee bwana nipate pesa bwana, mimi sina neema bwana, niombee. Al-Imam kwa ni mtu wa Mungu yule akamwambia, ndugu yangu, wewe una neema nyingi. Wewe una neema kubwa sana. Tena neema zako wewe una neema kushinda mwenye pesa. Sasa wewe una neema kushinda nani? Kushinda mwenye pesa. Wewe una neema. Na isitoshe wewe una neema za milioni 2 unazo hapo. Una milioni 2 mbeba hapo wewe. Ule jamaa akamwambia milioni 2, mimi shilingi 200 iftari sina, unaniambia milioni 2. Itakuwaje? Akamwambia unazo. Akamwambia mwenzako huyu aliyekaa hapa amekuja na milioni 2, lakini ataka mtu amuuzie figo, amuuzie macho, amuuzie yani vitu vyake vya ndani vimefeli, anataka auziwe milioni 2 hizi hapa, wasemaje tukupatie, umpatie hizo vitu? Jamaa akasema Sheikh, wacha zikae. Alhamdulillah. Kama ni hizo sizitaki. Wallahi ndugu zangu, kwa kweli lazima tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Sheikh akamwambia wewe una pesa, una neema kushinda mwenye pesa. Wewe una neema kushinda mwenye pesa. Sasa angalia yeye akapewa pesa lakini akazikataa. Kwa kuwa kumbe pesa sio neema, neema ni afya. Hakuna neema kubwa ya mwanadamu kama neema ya afya, dadangu. Na ukitaka kujua wewe una neema, nenda hospitali. Toka hapa nenda hospitali, ingia pale ICU, mwangalie mwenzako anavyohangaika kupumua, anavyohangaika na mashini zile. Tena yuhangaika yuko hospitali na bado yuhangaika na bili, mtalipa namna gani? Stress juu yake, ugonjwa unakumaliza na stress ya bili inakumaliza, hujui utafanyaje. Lakini wewe unapumua na mimi unapumua bure. Hakuna siku Mungu amekuletea bili bwana, umpumua kiasi fulani. Wapumua utakavyo Sheikh, kwa njia utakayo. Lakini yote zile ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo amekujalia. Kwa hiyo lazima tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufaulu. Faida ya kumshukuru Mungu ni zipi? Ili kwa ajili ya kumaliza. Faida za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi mno, Mwenyezi Mungu alizotueleza. Tushike moja, mbili, tatu kwa ajili ya wakati.
Moja katika faida ya kumshukuru Allah ni kuzidishiwa neema ya Allah. Ukitaka afya yako izidi, ukitaka kazi yako izidi kubariki, ukitaka watoto wako wazidi kuwa wazuri, nyumba yako izidi kuwa mzuri, mshukuru Mungu kwa hali ile ambayo uko. Ni Mwenyezi Mungu katika suratu Ibrahim aya ya 7 anakuambia wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mtakapo shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuzidishia neema ambayo uko nayo. Kwa hivyo neema yako ukitaka kuzidishia wewe, umshukuru Mungu tu bas, alhamdulillah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia walhamdulillahi tamla'u ma baina as-samai wal ardh. Ile alhamdulillah tu, ile alhamdulillah, alhamdulillah yaziba ile mbingu na ardhi uzito wake, ile uzito wake tu alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ya maneno anayapenda, kisha uzito ile alhamdulillah yaziba mbingu na ardhi. Muislamu ndio kwambia una neema sisi. Ile alhamdulillah kuitamka ni neema, ile alhamdulillah kumshukuru Mungu pia ni neema. Alhamdulillah. Kwa hivyo mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia ukitaka neema yako izidi, basi wewe kaa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya pili, na ndio Sayyidina Ali ibn Abi Talib ana maneno mazuri, asema kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kuzidishiwa neema yako. Utakapomshukuru Mwenyezi Mungu neema yako itafanyaje? Na wala neema haikatiki mpaka ikatike kushukuru kwa mwanadamu. Wewe ukianza kumshukuru Mungu ndio ile neema inafanyaje? Itakatika. Lakini ikiwa saa zote utamshukuru Mwenyezi Mungu, neema kama ile ambayo Allah amekujalia ndugu Muislamu itakuwa ni yenye kuendelea na kuendelea. Ni wewe tu uwe ni mja wa kushukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni radhi za Allah. Ukitaka wewe upate radhi za Mungu, wewe mshukuru Mungu. Na niye Mwenyezi Mungu katika suratu Az-Zumar aya ya 7 asemaje? Anasema wa in tashkuruhu yardahu lakum, utakapomshukuru yeye Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atawaridhia. Sasa Muislamu upate uwe uishi kwenye radhi za Allah, una shida gani tena? Una shida gani ikiwa utaishi una radhi za Allah? Kumbe ukitaka wewe uwe na radhi za Allah kufanyaje? Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, useme sana alhamdulillahi rabbil, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Sayyidina Ibrahim alayhi salam ni mmoja katika wale waja waliokuwa wakimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, akisema sana alhamdulillah, mpaka Mwenyezi Mungu akampa faida nyingi. Moja, Mwenyezi Mungu atueleza katika suratu An-Nahl 120 asema inna Ibrahima kana umma, Ibrahim alikuwa ni umma qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Kwa nini? Shakiran lian'umihi. Kumbe Sayyidina Ibrahim alikuwa ni mwenye kumshukuru sana. Shakira ni ismu fa'il, shaka sarkasi tumesema na hawa. Kwa shakiran ni mwenye kumshukuru sana, ni ismu fa'il. Kwa kuwa ni mwenye kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kila wakati Sayyidina Ibrahim anamshukuru nani? Alipokuwa na sifa hii, Allah anasema ilitabahu, tukamchagua. Kule kumshukuru Mungu sana, Mwenyezi Mungu anasema nikamchagua huyu mja kwa kuwa nikampenda sana. Kwa sababu gani dadangu? Kwa sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim, tukamuongoza katika njia iliyonyoka kupitia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna umuhimu sana ndugu zangu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na faida ya tatu ni kuepushwa na adhabu. Ukitaka uishi kwa salama, kwa amani, kwa furaha, basi umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum. Hii ni Suratul Nisa 78 aya 78. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Asema mimi hawezi kuteremsha adhabu kwa wale waja ambao watafanyaje? Wanamshukuru Mungu. Kila wakati waja wanakaa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na ndio sifa waliokuwa nao wazee wetu zamani. Wazee wetu Mwenyezi Mungu awarehemu, walikuwa na sifa ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hawakuwa na hela nyingi wala na pesa, lakini walikuwa na kumshukuru Allah. Kwa maana wakimtaja sana nani? Wakimtaja sana Allah. Kumbuka Ustadh Kasim bwana, wazee kila baada ya swala wakimtaja Mwenyezi Mungu, mashallah, wakiingia msikitini hasa katika mwezi wa Ramadhani, wazee wetu na kanzu zao na kofia zao na tasbihi zao mkononi, ashhadu an la ilaha illa Allah na astaghfirullah, ni kumshukuru Mungu kule na kumtaja Mungu kule, na ndio maana wakafanyaje? Wakafaulu. Tulipokuja sisi vijana tukaharibu mambo, ndio maana majanga yote tunao sisi hivi sasa. Hata pesa ukampa hazikutoshi. Utashangaa utampa mke wako wewe 2000 bwana, nenda, atakwambia pesa zikutosha. Kwani unakula? Hajafanya lolote shekh, nikibeba bagi utakiingia supermarket. Lakini wazee 200 zilikuwa zikijaa, 200 zinajaa. Kwa nini? Kwa sababu zilikuwa zina baraka zile. Sasa zote wazee wanamshukuru Mwenyezi Mungu, wakileta adhkari, wakimtaja Allah subhanahu. Hii ndio faida. Na majanga majanga kulikuwa hakuna, sijui kunyesha mvua mpaka watu waumie. Mwenyezi Mungu huwa akileta ni mvua ya baraka ya neema, na akitoa jua ni jua la neema. Yaani hakuna mahangaiko wala hakuna shida. Watu lazima wakae wafikirie kwamba kwa nini wazee waliishi vizuri na kwa nini sisi leo teknolojia zimekuwa kubwa, pesa zimekuwa nyingi, mawasiliano yamekuwa mengi. Sasa ikiwa mawasiliano na teknolojia imekuwa kubwa, si maana maisha yazidi kuwa mazuri, lakini kumbe ndo maisha yazidi kuwa mazito. Kumbe tatizo wazee walikuwa na Mungu,
Naam.
wazee walikuwa na Allah. Sisi leo tuko na dunia, ndio hakuna kumshukuru Mungu, hakuna adhkari, hakuna dua, hakuna chochote. Ndio pale tumefeli, mambo hayendi. Sura unavyofanya wewe, kila njia zote haziendi. Lakini dawa ni nini? Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumshukuru sana Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataambia katika Suratul Kahf, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali, watoto ni pambo la dunia tu dadangu hizi. Hakuna anayekufa na mali wala hakuna anayekufa na mtoto wake. Unakufa peke yako. Kwa hiyo hizi ni pambo tu za dunia. Allah atuambia walbaqiyatu as-salihat, lakini kuna vitu vyenye kubakia. Hizi vitu vyenye kubakia Mungu anasema ni zipi? Mali yote utawacha, watoto watakuacha, na mahangaiko yote, maskini pengine hata kufunga ulikuwa ufungwe kwa sababu ya kazi, kuswali huna temu ya swala kwa sababu ya kazi, unahangaika. Kumbe zote hizo hazina maana. Zenye maana ni walbaqiyatu as-salihat. Ma maana albaqiyat as-salihat? Ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Hizo ndio walbaqiyatu salihat alhabibi. Haya mengine yote dada yangu asipeleke spidi bwana, haya yote ni dunia tu, utaisha. Lakini walbaqiyatu as-salihatu ni subhanallah walhamdulillah, kumshukuru nani?
Mwenyezi Mungu.
Allah tujalie tushukuruni Allah.
Amin.
Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya Ramadhani, mwezi wa kheri, mwezi wa neema, Mwenyezi Mungu tupe neema, tupe baraka.
Amin.
Mwenyezi Mungu wale wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya. Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba wako hospitali, Mwenyezi Mungu awape afya. Mwenyezi Mungu wale ambao hawana makazi, Mwenyezi Mungu awapatie makazi za kheri. Wale ambao hawajaolewa wapatie waume wa kheri, ambao hawajaoa wapatie wake wa kheri, na ambao hawajapata watoto Mwenyezi Mungu awapatie watoto wa kheri, na wenye kusimamia kheri kama hii Iqra, na wenye kufanya kazi wote Mwenyezi Mungu wabariki, wafungulie milango ya kheri, na utukutanishe sisi na wao na Bwana Mtume Muhammad katika Jannatul Firdaus nuzula ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al-akh Sheikh Ustadh Muhammad Kusoma kwa mada yako ambayo kwamba ilikuwa ni mzito sana, na tabaan mimi pia sitoweza kukwepa mada kama hii kulingana na muda venye tuko nao, kwa ihtilafu iliyokuwa hapa.
Shukran. Naam.
Inshallah tutaingia pia hapo hapo, japokuwa ni mawili matatu, pia tuweze Jalizia inshallah kwamba yale tumezoelezwa ni mengi na ni ya muhimu sana, na hili ni jambo ambalo kwamba ndilo linalotakiwa kila binadamu ashikamane nalo, kwani kufaulu kwa mwanadamu ni kama tulivyoelezwa, ni ashikane na hii shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, neema ambazo kwamba yeye mwenyewe alizotuneemesha tangu kuanza kuumba kwa ulimwengu mpaka kukuumba wewe mja wake, na yale aliyokuumbia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha na neema nyingi sana, na ndio maana akatuambia lao tutakuja kukaa na kalkuleta zote za ulimwengu kuhesabu neema zote alizotuneemesha Mwenyezi Mungu, basi hatutofikia kwenye idadi.
Naam. Kweli. Naam.
Waja wote wa ulimwengu mzima kila mahali wakaagana kwamba tukae leo tufanyeni hisabu za neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Wacha mambo mengine ya nje, wewe mwenyewe katika mwili wako tu, kama tulivyoelezwa hapa. Bwana alikwenda hapo analalamika hana pesa, lakini alipoelezwa kwamba wewe uko na pesa au uko na thamani, neema ambayo kwamba ni kubwa zaidi kuliko pesa. Kwa hivyo ni mengi ukiangalia kwa upande wako wewe mwenyewe vile Mwenyezi Mungu alivyokuumba mwanadamu, hupati idadi ambayo utaikamilisha kwamba mimi nimeumbiwa na neema hizi. Kwa hivyo ili tubarikiwe na tuzidishiwe, ni kama alivyoeleza yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, tuwe ni wenye kuzidisha shukrani. Na mwanadamu siku zote huwa haitambui neema. Siku zote mwanadamu hatambui neema.
Naam.
Na ndivyo tukaelezwa kwamba mwanadamu hatambui neema ila baada zawaliha, baada ile neema kumuondoka, ndipo sasa atakapokujua kwamba kweli mimi nilikuwa na neema. Angalia mfano leo utamkuta mtu ako na miguu yake, lakini haendi kutekeleza zile ibada, na wengine hawana miguu, utawaona wanajikakamua na waenda misikitini. Wewe uko na miguu yako huendi. Baadaye ukaja kufikiwa na ile hali, na wewe ile miguu yako ikafanyaje? Ikakuondokea. Pale utasema natamani na mimi niwe ninaenda kama fulani. Lakini wakati ulipokuwa nao hukuwa na mawazo kama yale. Sasa uitamani kwamba umeona kwamba kumbe ulikuwa na neema, Mwenyezi Mungu alikuneemesha, lakini hukuifanyia kazi. Ndipo pale sasa Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba wewe neema yangu hukuwa mwenye kushukuru, anakuletea mtihani kama huo. Na ukitaka kujua mizani ambayo itakufafanulia wewe au itakufahamisha wewe kwamba uko na shukrani kwa Mwenyezi Mungu ama huna shukrani, tumewekewa mambo mawili ambayo haya inshallah tukiyapima katika mizani ndio yatakao kutupatia bayana kwamba sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ama hatumshukuru. Nayo ni mambo gani? Jambo la kwanza tuambiwa, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah.
Allah.
Hili ni jambo la kwanza. Jiulize wewe, je, unapeana shukrani kwa wenzako? Ni mangapi ambayo kwamba tunafanyiana sisi? Lakini katika kule kufanyiana yale ambayo kwamba tunafanyiana, yale mwenzako aliyokufanyia wewe, unamregeshea shukrani? Ndugu yangu, asante bwana, shukrani lake, unamwambia hivyo? Basi hapo ukiwa wewe hufanyi hilo, basi elewa hata kwa upande mwingine hutopata kuweza kuregesha shukrani. Kwanza, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Ikiwa kwa mfano binadamu kumshukuru, na kwa Mwenyezi Mungu pia, basi ufanye nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ametuumba na ametuwekea ihsan, tuwe na ihsan, wema katika kuamini kule kufanya kwetu. Ndio maana akatuambia tuwe na ihsani kwamba yale tunayoyafanya kana kwamba tunamuona Mungu yuko mbele yetu, na ikiwa hatumuoni yuko mbele yetu tuamini kwamba yeye anafanyaje, anatuona. Sasa ndio pale sasa wakati wewe unapofanywa yale ambayo kwamba anayokufanyia Mwenyezi Mungu, unaona kwamba pengine huna ihsani, huwezi kumuona Mwenyezi Mungu karibu yako, lakini huyu mja unamuona ndiye huyu hapa amekufanyia wema fulani, basi mbona hukumpea shukrani? Ikiwa kwako hakuna hilo kwa mja mwenzako, basi na kwa Mwenyezi Mungu pia wewe si mja wa shukrani. Hilo ni la kwanza. La pili, jipime na ujiulize, je, mimi ninakuwa ni mwenye kushukuru kwa ninachopata? Chochote kile unachopata, je, unashukuru nacho?
Ndio akatuambia man la yashkuru qalilan la yashkuru kathira, mwenye ambaye hashukuru kichache hata akapata muluku ya ulimwengu mzima hatakuwa mwenye kushukuru. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, wasikilizaji wapendwa, hili ni jambo ambalo kwamba ni la kipekee ambalo ndilo lenye kutujengea sisi akhira yetu na kutufanikishia sisi hapa duniani kwetu, iwapo tutashikana nalo jambo kama hili, kama vile walivyofaulu waliotangulia katika mitume na katika wale waliokuja maswahaba na auliya usalihina, na sisi pia tutaweza kufaulu, kwani tukifananisha na wao kwa yale yaliokuwa nayo, na sisi tutakuwa kama wao.
Naam.
Kwa hivyo inshallah tumuombeni Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa haya, na sisi wenyewe pia lazima tuwe na jitihadi ili tuweze kufikia katika malengo haya ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye atakaye kutuzidishia neema zake na ndiye atakaye kutubarikia kwa yale ambayo kwamba anaturuzuku.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam, na washukuru na saha njema kwetu sote. Ni sisi tuwajibike, tuzingatie na tufanikishe yote ambayo umetueleza. Mwenyezi Mungu awalipe mema, awazidishie elimu, maarifa, afya njema, uzima, na kesho awalipe pepo ya juu zaidi.
Amin, amin, amin. Sote inshallah. Amin.
Tuwe waja wenye kushukuru. Ila kuna swali hapa, wakati ambapo shekhi ulikuwa unaeleza, shabiki hajatueleza yeye ni nani, ila ameuliza nitafanya nini ili nimudu kushukuru wakati wa mitihani? Asema ni mtihani ambao unamkumba, kwa sababu tumeelezwa tushukuru pia wakati wa mitihani.
Naam. Vizuri sana swala lake, na hapa tayari nimeeleza hili jambo kwamba kutaka kumshukuru Mwenyezi Mungu, mtizame aliyoko chini.
Naam.
Yeye kweli ana mtihani, lakini mtihani kama huo kuna wenzake wana shida zaidi kushinda yeye.
Naam.
Umeelewa sio?
Naam.
Kweli ana mtihani, lakini sasa kama kisa ambacho tumekitoa cha mkono mmoja na mikono mingapi?
Naam. Miwili.
Umeelewa eh? Sasa huyu baada ya kumwona mwenzake hana mikono miwili, hapo ndipo alifanyaje? Alimshukuru. Kwa hivyo na yeye ili ajue kwamba mitihani ya Allah, kwanza ajue kwamba mitihani ni sunna ya maisha.
Naam.
Huwezi kukaa duniani bila ya nini?
Mitihani.
Ni sunna. Na mtihani ni alama ya kupendwa na Mungu.
Naam.
Ama sio shekhi wangu? Idha habba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akipenda watu wapa mitihani. Ile mtihani kwa sababu Allah anakutesti imani yako. Huyu mja wangu alipokuwa nacho yuko hivi, wacha leo nimuone atakuwaje. Na Mwenyezi Mungu yukuonja ili au uwe karibu na yeye, kwa sababu siku zote anayepata mtihani ndio huwa karibu na nani? Na Mungu. Ni nadra sana mtu mwenye afya mzuri, mwenye pesa akautamwona msikitini uswali. Nadra sana,
Nadra.
Ndio.
nadra habibi, yaani ni jambo la kiajabu. Lakini utamwona mtu anamnyenyekea Mwenyezi Mungu sana kwenye shida, baada ya kufika ndio pale ya Allah ya Karim ya Allah.
Kweli.
Sasa Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, atakuisikia sauti yako, hii sauti yake imeibisi huyu, umeelewa eh? Kwa hivyo tunamwambia aliyeuliza kwamba kwanza la kwanza mtizame aliyoko chini kimaisha. Wewe una mtihani pengine ya maradhi, mtizame yule ambaye kwamba yake makubwa zaidi. Una mtihani wa kazi, mtizame yule ambaye kwamba hana kazi na ni mgonjwa. Mambo kama hayo itakupatia wewe imani ya kumshukuru nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kumshukuru Allah Subhanahu.
Amen.
Naam.
Shukran. Mpendwa msikilizaji, na wapa nafasi dakika 5 tuingia hewani, uliza maswali yako na mashehe tutawajibika kujibu hayo maswali moja kwa moja. Nambari zetu zile zile 0727 444454 au 0738 648881. Naona wengi wanaopongeza, wanaowapa salamu, wanasema nasaha nzuri na shukran sana.
Mashaallah.
Na shabiki sijui mbona watueleze
Mashaallah.
Majina
majina na wametoka wapi, ila shabiki mpendwa anauliza kulingana ni ujumbe mrefu, lakini nikijaribu kuelewa, anauliza kuhusu kukabiliana na nafsi yake. Afanye nini ili amudu kukabiliana na nafsi, kwa sababu tunaelezwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, shetani amefungwa, lakini bado kuna mambo anafanikisha ndivyo sivyo. Sasa anajiuliza hii nafsi ataidhibiti vipi?
Tayib. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin, wale ambao wanajitahidi kufanya mambo mazuri.
Naam.
Umeelewa? Na hii jihadi hapa dadangu ni mujahadatu nafsi, ni kujipiga jihadi na nafsi yako, sio kutukua upanga.
Nafsi.
Jihadi hapa ni ili nafsi yako iweze kumwelekea nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa ni wewe mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashakuonyesha, asema wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
Aha.
Allah anasema kwamba hii nafsi mimi, kwanza Allah anaiapia na hapa kwa nafsi.
Naam.
Kumbe nafsi ni kitu kikubwa sana, sio mchezo. Allah anasema nafsi hii nishaionyesha mazuri yake na mabaya.
Yake.
Ukifanya hivi nafsi utaokoka, ukifanya hivi utahasirika. Sasa ni wewe ujitahidi,
Naam.
ni wewe ujitahidi ufanye mazuri. Ukifanya mazuri nafsi nayo itakupeleka mazuri, ukifanya mabaya nafsi itakupeleka mabaya.
Kweli.
Kwa hiyo ni wewe, Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu, ni wewe ufanye jihad, ufanye bidii, ufanye bidii uone kwamba itakuwaje, mboni kwa nini mimi siswali tarawehe? Jiulize, mboni wenzangu waswali?
Naam.
Sasa ufanye bidii na wewe, yaani ungangane ufike uswali, pale ndio utaweza kwa sababu nafsi siku zote Allah anasema inna nafsa la amaratun bisu, si ndio? Nafsi siku zote huwa inaamrisha mambo mabaya, lakini Mwenyezi Mungu asema wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa. Hapo sasa sawa habibi, wanaha nafsa anil hawa, yule ambaye ataweza kuikanyaga nafsi yake na matamanio. Nafsi inakwambia usifunge bwana, nao kasema hapana, nitafunga. Huja ile kufikra mimi ni mgonjwa, umeelewa? Nafsi kwamba umechoka, umeshiba bwana, ushapiga uji wa dawa, si ulale bwana, si ndio shakabanze bwana, lala bwana. Sasa nafsi ndio inakupeleka, lakini Allah anakwambia wana han nafsa, yule ambaye ataiweza kuikanyaga na kuizuia, huyo nani huyo?
Naam.
Fa innal jannata. Hiyo ndio faida sasa.
Naam, shukran kidogo tu, poleni. Wacha nipokee simu kwa sababu kuna shabiki ambaye singependa tumfungie nje. Iqra FM halo. Iqra FM halo. Namuona ametoweka lakini haina neno. Rejea tena, naona dakika 3 ndo zimesalia. Iqra FM halo. Iqra FM halo. Iqra FM halo. Mimi sikupati. Je, wanipata?
Nakupata. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu, nazungumza na nani?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Hadija kutoka Embakasi.
Hadija, karibu kutoka Embakasi.
Nilikuwa naulizia, niko na mtoto mdogo. Huyo mtoto alikuwa mgonjwa, na sasa kwa harakati ya kulemewa sikupata wa kunishughulikia na nikafuliza. Sasa venye nilifuliza hapo hivyo kwa simu na nikaongezewa na fatainilo nikatibu mtoto hapo hivyo, nina madhambi. Alafu la pili nilikuwa nauliza
Mwezi wa Ramadhan, ulifuliza mwezi wa Ramadhan au kabla?
huu mwezi wa Ramadhani mtoto amepigwa tu na ugonjwa Saturday.
Yaani mtoto aliugua, haukuwa na pesa ikabidi ufulize, lakini Baviando akajazilia pesa zile.
Sikukuwa na pesa ile hali hata niko na babake, lakini sasa venye nilipigia babake simu nikamwambia mtoto ni mgonjwa, akaanza makelele, matusi, ujinga, uko na haraka nini nini, na mtoto baridi kumbe imeingia kwa kifua. Sasa mbavu akipumua ni uchungu.
Sasa ndio maana ukalazimika.
Sasa nikapeleka kwa hospitali. Venye nilipeleka hivyo kwa hospitali nikaambiwa inafaa pesa ya kutibu na sina pesa ya kutibu, nikaamua nikafuliza hapo, nina madhambi ama na hapo katikati mume wangu hapo hivyo hiyo time amefunga kwa kutokushughulikia mtoto hapo hivyo, pia inakuwaje?
Haina neno, utajibiwa na mashehe wetu. Zidi kujumuika nasi.
Sawa.
Naam, shukran sana kwa swali lako. Ila nakupa nafasi, tutapokea simu moja tu ya mwisho. Na namuona shabiki pia amewajibika kutuma zake salamu. Wengi wengi naona wanapongeza kipindi na wanawapongeza nyinyi mashehe, nasaha ni nzuri ambazo mnatupa.
Mashallah. Na sisi tunawaombea dua.
Mungu awazidishie ilmu, maarifa, umri mrefu,
Mashallah.
Amin.
heri, afya njema,
Amin ya Rab, amin ya Rab, amin ya
Sote.
uzima, na mara kwa mara yaani mtutembelee.
Rab. Inshallah.
Shukuru.
Na nyinyi pia mtutembelee dada yangu. Unajua tunaambiwa mtu hawi maiti.
Nakuru majaliwa. Kweli.
Maiti ndio utembelewa, sio?
Naam.
Inshallah.
Si ndio habibi? Maiti ndio utembelewa. Tuomba pia Iqra ndugu zetu hawa waje Nakuru tutembelee.
Sawa sawa.
Tutasikia raha, tutafurahi kwa sababu maiti ndio anaitembelewa kila siku.
Sawa sawa.
Lakini wewe ukiwa hai hufai kutembelewa kila siku. Kwa hiyo inshallah taala tunawatembelea na sisi tutakuja, na tunawapenda wasikilizaji.
Naam.
Mwenyezi Mungu awabarikie wote kwa kufuatilia kipindi kama hiki cha kheri cha baraka.
Amin, amin.
Mwenyezi Mungu atupe kheri sote inshallah, sisi wenye kuzungumza na wale wenye kutusikiliza inshallah,
Amin, amin.
Na wenye kwenda
na wenye kuendesha jambo kama hili la kheri, Mwenyezi Mungu awape nguvu wote inshallah taala.
Amin, amin, amin.
Amin, amin.
Shukran. Ningependa kwa sababu muda naona hauturuhusu kuendelea, mumjibu Hadija.
na Khadija. Naam.
Kulingana na haya anasema alipatwa na dharura, mtoto wake aliugua ghafla, akampigia baba, baba hakuwajibika kutuma pesa za matibabu, ikamlazimu yeye afulize kama mjuavyo fuliza.
Ndio.
Sasa anauliza vipi hukumu yake, na alifanya hivyo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, na si peke yake, Waislamu ni wengi. Mungu atusamehe.
Wengi wengi. Naam.
Naam.
Shukran sana dada yetu, na tunakwambia pole kwa hilo. Na inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na mengine yaliyokuwa mazito inshallah kuwe mepesi kwako na kwa sote Waislamu.
Amen.
Kwa ukweli suala la fuliza hili limezungumzwa mara nyingi sana na tunalisikia kila sampuli wenye wanatueleza. Ni suala ambalo kwamba liko katika kipengee cha uharamu, kwa sababu ni riba ndani yake.
Kweli.
Japo kuwa pale wengine wanasema kwamba hatukukubaliana, lakini wakati ukifinyiza pale unaambiwa utachukua kiasi fulani, utalipa pesa fulani imezidi pale, na ukikubali ni kana kwamba umeshakubaliana, ni hivyo hivyo ni riba. Ama kwa upande wa dada yetu vile alivyotueleza kwamba yeye alisongeka, ilimfikia hali ambayo kwamba hana jinsi ya kujitasua, ila kaona yeye atumie hiyo njia.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hii dini kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni dini yenye usahali, haina uzito.
Naam.
Na wakati tukifanya mambo mazito basi sisi tutashindwa na hii dini, na Uislamu hauna uzito. Na ndio maana akatueleza katika Suratul Baqara akatuambia, faman idhurra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, yoyote mwenye atasongekwa na mambo ambayo yatakuwa hayana jinsi yoyote, yale mambo asipofanya njia fulani ambayo kwamba itamuokoa katika yale mambo, basi atakuwa mwenye kujihatarisha maisha yake, ama atakuwa mwenye kupoteza roho, ama kupoteza chochote kile ambacho kwamba alichokuwa amekusudia kukifanya.
Naam. Naam.
Basi Mwenyezi Mungu atuambia fala ithma alayhi, hakuna madhambi wakati akilifanya jambo kama hilo ambalo kwamba ni la makosa, kwa sababu yeye siyo makusudio yake ambayo alikuwa amekusudia.
Naam.
Wallahu a'lam. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, na kama kuna makosa pia Mwenyezi Mungu yeye ndiye anajua zaidi, lakini kwa kipengele hicho sisi tunaamini kwamba madamu nia yake almuhimu ndani mwa moyo, aweza mtu akasema tu kwa mdomo, akasema tu, na ndio tumeambiwa na wanazuoni kwamba hata kama mfano tumekatazwa sisi kula ujumbi lile la maiti, lakini umeenda mahali wewe umesongeka, njaa imekubana na unajiona wewe hata kutembea uwezi na hakuna jinsi yoyote kupata kitu cha kuweka kwa tumbo, unaruhusiwa kula pale na wala hakuna madhambi.
Amen. Kweli. Naam.
Kwa hivyo tunamwambia dada yetu asiwe na shaka, azidi kumwomba Mwenyezi Mungu amfungulie, na inshallah Mwenyezi Mungu atufanye wepesi katika mambo yetu ya dunia na ya akhira.
Naam. Amen.
Wallahu a'lam.
Amin. Amin.
Amin.
Shukran.
Asante.
Nasaha ya mwisho tukamilishe awamu, muda kweli hauturuhusu kuendelea. Naam, shehe.
Nasaha yangu ya mwisho kwa ndugu zangu wasikilizaji, kwanza nawatakia kheri wote na nawahimiza wazidi kumshukuru Mungu.
Naam.
Wa in tashkuruhu yarullahu lakum, watakapomshukuru Mungu, Mungu atawapa radhi zake. Kwa hiyo ndugu zangu, tunao matatizo mengi, tunao shida nyingi, lakini zote hizi ziko kwenye ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Yeye Mwenyezi Mungu ni kun fire. Ni jambo muhimu ambalo lilotakiwa kwa Muislamu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, na unapomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi atakuzidishia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea dua ya kumshukuru Allah. Wakati Muislamu akipata jambo zuri humshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa? Na vile vile muumini akipata jambo ambalo kwamba ni la kumtia tabu, shida kwake, pia humshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio muumini huo. Muumini ni yule ambaye kwamba ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu. Muumini, dada yangu, mambo yake yote ni ya kheri. Muumini hana shari, kila kitu ni kheri. Akipata jambo lenye kumfurahisha husema alhamdulillah, na vile vile akipata jambo lenye kumhuzunisha Bwana Mtume aseme alhamdulillah ala kulli, alhamdulillah ala kulli, jazakallahu khair. Hii ndio dua atakiwa tuseme, na Mwenyezi Mungu atubarikie, atupe khairi inshallah taala.
Amin. Amin.
Naam, kama tulivyoelezwa kwamba muda haupo na sisi, ni nasaha ambayo kwamba ni ya mwisho tukieleza kwa wasikilizaji na kwa Waislamu wote kwa ujumla.
Naam. Kweli. Naam.
Kama tulivyoelezwa ni kwamba tunatakiwa sisi tuwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sampuli zozote.
Mhm.
Tukiwa na raha tuwe kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati tukiwa na shida pia tuwe kwake yeye Mwenyezi Mungu, ndipo pale Mwenyezi Mungu atakapokutufanyia mambo yetu mepesi.
Mhm. Mhm.
Sio tukae wakati tukiwa na shida ndio tuende kwake Mwenyezi Mungu, wakati tukiwa na raha tunamuepuka Mwenyezi Mungu.
Kwake.
Tusiwe na hali hiyo inshallah.
Naam.
Kwa hivyo naomba nasaha kama hii tuifanyeni kazi inshallah.
Naam. Mhm. Kweli.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mhm. Waalaikum salam. Shukran, nawashukuru nyote.
Asante.
Sina la kuwalipa ila naombea dua njema. Mwenyezi Mungu awawezeshe siku nyingine mje tena na tena mtulinganie mema, kwa sababu tunahitaji nasaha zenyu.
Amin ya Rab, amin inshallah, amin.
Tuko hapa duniani kulingania na mema, na sote, mimi pamoja na wewe mpenzi wa msikilizaji, tuwakumbuke mashehe wetu katika dua zetu.
Amin inshallah. Amin.
Mwenyezi Mungu kesho alipe pepo ya juu zaidi, na hapa duniani awazidishie umri mrefu wa heri, afya njema, uzima, ilmu, maarifa, ili mzidi kutulingania.
Amin,
Amina.
Amin.
amin, amin.
Na akupe shifa shehe wetu. Shukran na pole sana kwa mafua.
Inshallah. Ndio maana anasema tumshukuruni Mungu.
Naam.
Mimi nina homa lakini kuna wengine wako vitandani.
Ala kulli
Kwa hivyo lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Mwenyezi Mungu akupe shifa kamili.
Inshallah sote.
Naam.
Inshallah, alhamdulillah.
Hadi kesho Mola akipenda.
Hadi kesho Mungu akipenda inshallah,
hal.
Karibuni.
wa ila liqa inshallah.
Salamu moja kwa moja nitawajibika mpenzi wa msikilizaji kujuza yote yaliyojiri kwa ufupi, alafu baadaye tutamakinika pamoja ndani ya kipindi cha salamu za Ramadhani.
Asante.